Unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Betlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua na umbali wake na jinsi ilivyokuwa.
Hii ni update ya Serengeti TV na serengeti.com. Jina langu ni Risat Mohamed na naripotia kutokea jijini Dodoma. Taarifa ambayo iko hapa ni kutoka katika kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa ofisi ya bunge jijini Dodoma. Spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai, mheshimiwa ambaye ameomba radhi Wakristo na Watanzania wote kwa ujumla waliokwazika na kauli yake aliyotoa leo asubuhi bungeni akielezea mistari ya Biblia. Alichukua anamaanisha Mheshimiwa Spika ni kwamba Yusufu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa na wala sio Yesu kama ambavyo alivyosema. Kilichotokea ni hali tu ya kibinadamu na ulimi kuteleza, ambapo inaweza kumkuta binadamu au mtu yoyote yule, na ndio maana ameweza kuomba radhi kwa Watanzania na Wakristo ambao huenda wamekwazika na kitendo na kauli yake ambayo alizungumza. Lakini kiukweli, kutokana na majibu wa maelezo yake ni kwamba ulimi uliteleza, alikuwa anamaanisha Yusufu na sio Yesu. Hii ni Serengeti TV, mimi ni Risasi Mohamed jijini Dodoma.